Anaingia bafu kidogo kidogo, nasikia churu churu churu, hizo machupa za madawa, nafikiria ni mtu wa diabetes ama nini anameza meza dawa. Ah, mi nasema pengine ni mambo ya wazee na mambo ya sukari na nini. Ah, mzee kukuja kwa kitanda, unashangaa ni nini? Juu nafikiria mzee hana nguvu hata kupeleka mbio. We, masaa marefu. Masaa marefu ndio hiyo.
Kwani nini alikuwa anakufanyia? Akitoka pale anageuka.
Mzee anajua hadi mastingo, umpe mastingo. Hmm? Na achoki, hata we mwenye uko na nguvu unachoka mbele yake. Hmm?
Eh?
Titus, mambo nilijionea huko.
Unasema jamaa akianza
Achoki. Hmm?
staili zote ako nazo.
Utafikiria ni Mwafrika kijana.
Mama, nilikuwa nimesikia story yako na ningependa sana Wakenya pia waweze kusikiza. Kitu cha kwanza, we listen, we hear, but you don't judge, okay? We ni mama?
Mi ni mama ya watoto wawili,
Aha. Boy, girl?
boy na girl.
Na Mungu amekupea eh? Kopi zote mbili, si ndio? Bila shaka jihisi uko nyumbani, hapa ni nyumbani kwa kila mtu, okay?
Karibu. Asante.
Umetokea ghetto gani?
Mi nimetokea pale ghetto ya KCC hapo Kangundo Road.
Oh, Kangundo Road. Ni ile yenye iko nyuma ya fire station.
Hapo hapo.
Bila shaka watu wangu, karibuni sana. Kwa majina kamili mimi najulikana kama Titus Lusega. Kwa watu ambao wanamtazama, kama huja subscribe, make sure kwamba una subscribe because I'll bring everyday new stories and new things for you. Today we have a beautiful sister before us. She's ready just to tell her story, and I know from her story you're going to learn something. And please, we listen, we hear, but we don't judge. Sis, kwa mtu ambaye anakutazama, nataka utueleze majina kamili ni nani, umezaliwa wapi na safari ya maisha ilianzia wapi mama? Karibu.
Mi kwa majina naitwa Mercy Akinyi, niko na miaka 22 na nimezaliwa pale mtaani Ngomongo.
Wow. Ngomongo, life ya Ngomongo ukigrow, umesoma ukafika wapi? Life pale home ilikuwaje?
Pale life ya Ngomongo mi nimelelewa na single mother. Hatukuwahi pata mtu anaweza itwa baba. Tumezaliwa watoto wawili, msichana na kijana. Sasa sisi tukizaliwa hatukuwahi ona mtu anaitwa baba. Ni wale tu wa kuingia wenye tunaweza ita breadwinner kwa macho yetu.
Okay.
Akikuja utaambiwa umuite uncle.
Aha. Nyinyi wale wenye unaambiwanga unajua ule ni uncle, ule ni ankoli.
Huyo ni uncle.
In short, life ya pale ghetto kwa msichana kama wewe ilikuwaje?
Ilikuwa ngumu sana juu mother pia kukuwa na ile job stable. Nikigrow nimempata akifanya hapo kwa maragwe hapo Baba Dogo. Mahali wamama walikuwa wanaenda kuchagua maragwe. Hiyo ndiyo amejaribu kutulea nayo. Na sasa hata kupata ile ya kuenda shule ilikuwa ni ngumu. Muende leo, kesho mkose. Muende leo, kesho mkose. Saa zingine mkae kabisa, hivyo hivyo. Sasa life ilikuwa ngumu, hata ya chakula unapata ni ngumu sana. Ana struggle. Hadi unapata yeye mwenyewe ako na ile depression inampeleka mbio. Saa zingine unapata ameingia kwa nyumba na hasira, mmepigwa vibaya sana. Na mtalala hivyo. Aende atembee kidogo, akuje kuje nao wanaume wake. Au wanaume pia wakishakuja hapo walewe kidogo watakuona kama we ni mwanamke umetosha.
Yes.
Karibu hata nirepiwe. Wengine walikuwa wana type mother akishaenda hiyo job yake juu ilikuwa day and night. Anakuja, kuna mwingine nimelala chini hivi, yeye amelala kwa kiti. Nikasikia mtu ananiguzaguza usiku. Sasa nashindwa huyu mtu ananiguzia nini?
Damn.
Anasema amka ukuje ulale hapa kwa kiti. Nikasema wa, nitafanya nini na mimi ni mtoto? Akaniambia kuja ulale hapa na usijaribu kuambia mamako kitu yoyote. Nikanyamaza.
Saa hizo hakuna mtu atakusikia juu nikikumbuka hiyo ploti tulikuwa tunaishi pia ni wanaume.
Yes.
Wanaume wengi wao wakaangi kwa nyumba mara mingi, hakuna mtu utalilia. Mama ako kwa kazi, ni mimi na brother yangu na saa hizo ni mdogo. Ilibidi nikae hapo kwa kiti, ananishikashika ananishikashika kidogo, nikastukia mother ameingia.
Na ni hawa watu wenye unaambiwa uite uncle.
Nikaponea. Ni hao tu wake sasa. Uncle,
Na ndio wanataka kugeukia.
Kidogo akasikia mother amekuja, akaniambia rudi ulale na nisisikie ukisema.
Maybe in short time ukigrow, mother alijaribu kukuintroduce kwa uncles wangapi mpaka ukafika mahali ukasema hapana?
Wengi na uwezi jam. Mother alikuwa kisirani. Uwezi jam. Ni wa accept kenye umeona mbele yako juu hiyo ndio inawaletea food kwa meza.
Alikuwa anawaambia hivyo? Hey.
Na kutandikwa. Unatandikwa malama hadi saa zingine majirani walikuwa wanakuja kutunyang'anya. Mnaenda kwa jirani mnakaa huko kidogo. Awatafute tafute tena. Unapigwa ile kuumizwa.
Lakini unavumilia.
Unavumilia juu hapo ni kwenyu, hakuna mahali utaenda.
Okay. Life ya shule ile kuja ikakuaje ndio inafike point manze uweze kuchorea?
Life ya shule tuliendaenda hivyo on off on off on off mpaka nikafika class 8.
Yes.
Sasa hapo ndio mother kakuja pia, nikaona dalili yake ya maisha si poa. Akaanza kugonjeka hapo. Saa hizo niko na huyu brother yangu. Hatuna mahali tunaweza enda, shosha alishakufa. Tuko tu hivyo na mother. Baba tujui, ni wale maanko wa kukuja na kuenda, wengine walienda wakapotea. Mother akagonjeka. Akapatana na mtu mwingine hapo, akakufia kwa mkono ya huyo mtu.
Eh?
Akaenda kuzikwa ushago. Si tuliona mother aligonjeka kwa nyumba akakufa, na huyo mtu sijali haya wapi gari, akamuweka kama mother amekaa.
Kwani what happened?
Akamsafiri hadi ushago.
Nini ilifanyika?
Si tulikuwa tu tunaona mother anagonjeka, sijui ni ile baridi alikuwa anafanya day and night.
Yes.
Vitu kama hizo. Akagonjeka polepole akakufa. Sasa si tuliona saa hizo nishapata ufahamu, nimegrow class 8, najua kila kitu. Huyo mtu akamkalisha kwa gari, akatuambia twendeni ushago. Tulipoenda ushago, akazika mother. Kwa hata hana nyumba, ni kanyumba tu moja ya shosho huyo mwingine wao, sijui ndio madhake. Akazika mother. After kuzika mother, hapo life ikakuwa ngumu sasa. Tukarudi naye Nairobi.
Sasa time mnarudi
Na huyu mbaba sasa ametuchukua kama watoto wake, si baba yetu.
na si baba yenu.
Tukarudi kwa ile nyumba yetu. Kidogo kidogo baba akaanza kulewa, ni kurudi amelewa, kelele, inabidi saa zingine mmelala nje, mtusiwe, tumetoroka na brother yetu. We, mi nikaona hapa life ni ngumu sasa, nikaanza kuingia ma boyfriend. Ndio nipate kitu, nikipata kitu naita bro, tunakula kwa hoteli.
Hiyo time ukianza kupata boyfriend ulikuwa umefikisha miaka ngapi?
Saa hizo niko around 13 hapo, nikielekea 14. Haya, nikapata boyfriend wa kwanza. Huyu alikuwa tu anauza maji hapo kwa kijiji, but si rika yangu. Sasa itabidi tu ingie kwa relationship yoyote ujisaidie.
Yes.
But si rika yangu, but niliingia ndio upate kitu. Sasa tukadate, tukadate, tukadate hizo mapenzi tu za ghetto hizo ovyo ovyo. Akiniletea kachwani, kaso, tunajisaidia na bro. Hivyo hivyo. Haya, huyu tukaachana tena. Nikapatana na madem hapo, akaanza kuniintroduce kwa job za club. Nikaingia. Saa hizo huyu baba nalewa tu, ajui mnaishi aje. Ye bora alipe nyumba, asubuhi ikifika aende hivyo. Mko tu hapo na bro. Nikaingia kwa hizo job za club, hizo za kijiji, nafanya hizi za chang'aa. Hapo pia utameet na watu, mara ushikwe, shikwe shikwe mahaga.
In fact, hiyo time ukianza unaanza kufanya hiyo job ukiwa umefikisha around
14 sasa naingia, sijafikisha hata 15. Naanza kazi ya club, hiyo ya kuuza chang'aa. Huko nao unajua hawaangaliangi rika, bora umeingia unaweza uza. Nikauza, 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 najisaidia, mawababa huko walevi walevi wanakupea matips, unarudi unajisaidia.
Hapo hapo pia ndio hiyo nikaanza kujulikana kidogo kidogo na grow, madem ndio hao wenye wanakuja kuja hapo, au wakubwa wakubwa wakaanza kuniintroduce kwa madota wao wenye at least wako nje nje. Sasa tukajuana hivyo hivyo, nikaanza kuwork kwa hizi maclub at least ziko na kwa wine and spirit hizo.
Sasa hizo ni local.
Local hizo. Wakaniintroduce huko, nikaingia kwa hizo wine and spirit, nikaanza kufanya huko. Hapo niliendelea endelea kidogo, nikasema saa hii mali nimefika naweza shika kado nikomboe nyumba. Nikakomboa nyumba ya 3000. Nilikuwa nang'ang'ana naongeza ongeza na do za maboyfriend, nikachukua bro tukaishi. Bro kidogo kidogo tukaishi pia, akaona saa hizo ako around bro alikuwa amegrow grow kidogo. Akaona hata endelea kukakaa hapo, akaanza kuuzauza maji pia yeye, hizo kazi za mtaa anakimbia kimbia huku na huku pia analeta. Tukaendelea tukaendelea, bro sijui ni nini ilifanyika hivyo, ndiye akapotea akaenda kwa street pia, nikabaki sasa peke yangu.
Aliona maisha imekuwa ngumu.
Imekuwa ngumu, akaenda kwa street. Nikabaki peke yangu. We sasa nikaona hapa naye maisha inanipeleka aje. Bro sijui mali yako, mimi ndio huyu hapa, sina mbele wala nyuma. Hii kazi ya club pia mwenyewe saa zingine pia shaanza, ushakaakaa hapo amekuzoea, mara kulipe mara sikulipe, hivyo hivyo. Tukaendelea tu hivyo. Sasa ile kidogo napata nalipa nyumba, naongeza na za maboyfriend matips hivyo nalipa nyumba. Nikaona hii maisha we sitaweza hivi. Sasa pale unajua una meet pia na mademu anakuambia we hufai kukaa hapa, huu mtu akulipi, twende nje nikuonyeshe marada. Sasa kulikuwa na demu mmoja tulikuwa tushazoeana sana. Akaniambia we, hii maisha ni ngumu, fanye hivi. Tuanze kutafuta tafuta huku nje tuone kama tutapenya. Niko na dem fulani huko Mombasa, ni friend yangu, but yeye ashajulikana kwa street, ni mnoma na anaweza tuambia madeals. Nikasema kama itaweza ni sawa. Sasa nikachukua vitu zangu tukachanganya na za huyu dem, nikaenda kwake. Pia yeye naye alikuwa na mtoi, alikuwa mkubwa kidogo. Haya, nikapeleka vitu huko. Tukakaa tukapanga, tukaongea na huyu dem akatuambia tuende juu alikuwa na do. Sasa akatuambia mkikuja huku ni kuhustle. Hakuna kukaa.
Sasa inatakana muende coast, mnaingia coast, eh?
Nitawaonyesha form. Sasa mkuje tu kama mko tayari. Tukaenda. Kufika coast tukakaa karibu 2 days akituonyesha maeria hivyo hivyo, akatuambia mimi naendanga huku kwa beach. Huku kwa beach kuna walami. Ukienda bora ukladi tu poa, huwezi kosa form. Unaona? Tukamwambia ni sawa, bora tupate maisha.
Na hiyo time wewe mwenyewe ulikuwa ushaamua manze.
Nishaamua juu sasa huko home hakuna mtu utaangalia, ni wewe tu.
Umeamua kabisa mimi ni kwenda.
Ni kuenda
Unajua kabisa unaenda dating.
Hata kama nitapata nini, wacha tu niende juu ya maisha.
Brother yako sasa hiyo hamjaonana.
Brother ameenda. Sasa mimi niliamua kila mtu sasa na maisha yake juu tuliachwa peke yetu. Kila mtu na maisha yake.
Aha, umeingia maisha ya beach.
Maisha ya beach sasa.
Na naambiwa utapata mlami.
Utapata mlami na hapo ukipata utaomoka.
Na wewe kabisa ulikuwa unataka kuomoka.
Sasa umefika huko, umefika kiwango ya mwisho, huna hata mahali pa kuingia.
Yes.
Haya, tukamwambia ni sawa, akaanza kututembeza. Tukatembea, tukatembea, tukaona walami, kazi yao ni mastare pale. We bora unajua kudunga vizuri.
Sasa hiyo Umevaa aje?
Umejiamini. Ule dema anatupea mashot. Unapimpiwa vinoma, ukipita pale utakosa kuvurutia macho ya mtu. Na pale pia imebeba kila kabila, si yao peke yao.
Alo.
Sasa ni ile wewe utachagua, lakini dili yetu ilikuwa ni ya walami tuomoke. Hivyo.
Umeingia pwani.
Unaingia kwa beach unasema kuna kashot.
Saa hizo umeingia mali hata hukuwahi kanyaga. Umeona umefika. Day 2 tukapiga maraundi, tukapiga maraundi. Sasa day 3 tukaanza vizuri kazi. Siku ya kwanza tukapita. Ye na alikuwa amejulikana, ashakaakaa hapo. Akapita mbili tatu kwa watu wake hapo, akawaambia niko na madem hapa. Huyo akapewa wake, mi nikapewa wangu.
Aja. Yeye alikuwa ashajulikana na wale.
Na sasa ashajulikana ni wa hapo. Sasa ye mpaka apewe yake kidogo, na alituambia pia sisi, si unajua pale tunaishi kwake, lazima tumpe kitu kidogo, kitu kidogo.
Ka commission.
Haya, akatupea. Sasa hao washa book hizo ma Airbnbs. Sisi ni kuenda tu, ni kulala.
Mara yako ya kwanza kukutana na Mlami,
Hata hujui utaanzia wapi, ni kutetemeka.
anaongea Kizungu.
Hujui utaanza aje, bado mdomo ni mzito.
Mzungu anakuongelesha Kizungu na hausikii.
Kizungu hausikii. Haya, tukaenda tu naona una broken, una broken, bora deal iingie. Haya, tukaenda kwa room. Huyo naye hakuwa mdogo, mtu ni mkubwa na itabidi ukubali. Wale wazungu washa beat beat kidogo, kitumbo ndio hiyo.
Inatakana mservice.
Inataka umservice.
Anakuongelesha
Eh?
Kilami.
Kilami. Sasa si uta broken tu na unaendelea.
Lakini kusikia wewe ulikuwa unasikia.
Mi nasikia sasa wewe utajibu vile, kumbuka shule umefika class 8. Broken English, geta kunanga English. Eh? Ni ile mmeishi eh?
Siku ya kwanza unakutana na mzungu.
Mzungu.
Uliwahi fikiri unaweza kutana na mzungu in your life?
Sikuwahi. Sasa si umefurahi. Wewe umepata huyo, umejua we hapa deal imeingiana. Sasa maisha ndio hiyo. Tukaenda na huyo. Huyu mzee sijui alikuwa anatumia nini. Unaona ni mzee, sasa akili yako inakuambia huyu ni mzee hata kupeleka mbio. Kumbe hujui vile amejipanga, ameenda pale na nia yake.
Unasema mzee ni nini?
Si mzee. Ah, nguvu ni za kijana. Huh?
Eh?
Day one, kesho nilitoroka nikamwambia sirudi. Akaniambia hapo ulikuja na nia moja, itabidi urudi. Kumbe ule mzee ashampigia simu, deal yetu ijaivana, juu yeye ndiye alipeana hiyo form. Deal yetu ijaivana, mdem ametoka, ako wapi? Ako hapa tena, itabidi umerudi juu utaharibu mambo. Nikarudishwa. Haya, nikasema sasa hapa ni mimi na Mungu, itabidi nivumilie juu mimi ndio nataka. Tukakaakaa na huyu mzungu, tukakaakaa. Sasa ilibidi nianze tu kuzoea, iwe mbaya iwe mzuri, nakubali tu, tunakaa.
Na hiyo wakati we mwenyewe ulikuwa unatumia kileo chochote ama kitu chochote?
Inabidi hata bangi ilibidi niingilie, ndio usikue sober, hizo vitu zisikuingilie kwa akili, yaani ukue tu uko hapo. Juu ukiwa sober utaweza.
Na by the time anawachukua mlikuwa mmesikizana pesa ngapi? Kulikuwa kukwaje?
Sasa hiyo wamesikilizana na ule dem, ye ndio pesa inaingia kwa mkono, si wewe. Jua wewe ndio unaonyeshwa rada, hujajua kitu. Pesa inaingia kwa ule dem, unaona.
Wakati huo hauna mtoto, ungali very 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 green.
Au, sina mtoto bado. Sasa tukakaakaa na huyu, tukakaakaa kidogo kidogo, nikaona huyu mzee alikuwa anatumia vitu mingi. Alafu kuna wakati kuna hii ugonjwa inaitwa sijui bipolar sijui nini. Kuna wakati kisirani na muingilia huyu mzee anaweza kuvuruga kwa hiyo nyumba hadi ushinde unaishi na wazimu ama ni mtu, unaona. Akuvuruga kwa hii nyumba, pasue vitu, apasue hadi simu, hadi unatoka nje mbio. Sasa utaita hao macleaner ndio wanakuja kum cool down. Jue ni kama wazimu, sijui ni zile vitu anatumia.
Kwani alikuwa anakuwa wazimu?
Akikushika pia ni hivyo, hata kuachilia, unaona. Sasa ni we ni kama uko kwa jela ama ni nini, hujui cha kufanya. Sasa namwambia naniambia we kenye utafanya ukiona ako hivyo, endeni mlewe tena rudi sober.
Na unapiga beshte yako unamwambia, "Hey, yuko kumeharibika."
Akue sasa ako kwa hizi vileo. Hiyo kitu ni hizi mihadarati zikipunguka anakuwa mtu mwingine tofauti kisirani. Sasa inabidi tena muende mlewe hivyo, mvute vute hizo mabangi zao hivyo, tena akuwe mtu mwingine. Zikiisha tena ni hivyo, vita vita. Sasa tulikuwa tunaishi tu hivyo, ni hivyo.
Mlikaa naye for how long?
Tulikaa na yeye around miezi 3 tukikaa na yeye. Ikafika mahali nikatengeneza do kidogo, nikamwambia huyu dem, we mi nataka kurudi wapi? Nairobi. Hii maisha huku imenilemea kabisa. Akaniambia kumbuka unarudi huko huko ni ghetto. Una mtu. Mimi ndio tulikuintroduce huku. Utawezaje maisha Nairobi bila job? Nyumba ndio hiyo. Nikamwambia ni sawa, lakini kama utanitafutia mwingine ni sawa, huyu amenishinda.
Alikulemea kabisa.
Alinilemea.
So ni mambo ni mawili, either urudi Nairobi ama utafutie mwingine.
Ni mawili, nirudi ama nitafutie mwingine. Akaniambia sawa, kuja utulie kidogo nikutafutie mwingine. Nikasema ni sawa, nikakaa around 2 days nikipumzisha akili juu yale umeona kwa hiyo miezi kadhaa ni mingi.
Na huyu jamaa kichwa ikijaribu kuingia vile, alikuwa akikupata usiku, mlikuwa mnalala
Anakushika na nguvu. Sasa ni kama mtu yani anakunyonga hadi, unaelewa? Unanyongwa, yani ni ile cha nguvu. Cha nguvu, ukikataa ni makofi nini ufukuzwe huko nje. Unasikia? Ukiambia huyu atakwambia ni ata nini tu ata cool down.
na mchana mnashinda vizuri,
Mchana tuko kwa club, ako tu poa mbele ya watu.
lakini mkifika mkiwa wawili
Ni hivyo sasa, ukali, mavita.
amebadilika.
Amebadilika ni mtu mwingine, alafu zishuke. Sasa ndio wasi. Ananitafutia mwingine tena. Sasa huyu naye anakuja na nia ya kuoa. Yeye anataka demu wa kuoa. Ashakaa huku Kenya sana. Ako hadi na business, ni mtu tu amejiweza kidogo.
Unasema wale Kenya Kimbo wanaitwa hivyo, wale Mombasa. Ni mzungu lakini ngozi kidogo imeanza kukua.
Imeanza kugeuka geuka. Haya, nikasikia ni kuolewa, mimi ndio huyo. Nikasema hapa ndipo. Ni kama nimeanza kupenya.
Nani aliapproach mwenzake? Ni wewe ulimapproach ama yeye ndiye?
Hapana, huyu dem alienda akaniongelelea, sasa yeye ndiye ananiambia nimepata mwingine na ako hivi, lakini huyu ashakaa huku Kenya amejulikana, hata ako na business, atakuweka maisha poa. Nikasema ni sawa, wacha tujaribu. Haya, akanipeleka tukaongea na mlami vizuri, tukaelewana, hata tukaenda tukakomboa kanyumba, akaniweka, nikasema huyu yenyewe ni kama ako serious.
Time mkimeet alikuwa anakuambia nini? Time mmekutana mara ya kwanza, yeye anakuambia anataka bibi wa aina gani, na wewe labda
Vile nilienda aliniambia yeye vile ashakaa huku sana, anaona ni kama nataka kuoa huku Kenya dem tu mdogo mwenye atakaa naye maisha marefu, na mzalia hata mtoto. Sasa hapo kwa mtoto nikasema we, akisema mtoto hapa ni kama ako serious.
Ai.
Nikamuuliza maisha yako na iko aje huko? Akaniambia mimi hata nyumba niko nayo. Business pia alikuwa amefungua hardware ingine hapo tu imeweza, ameendelea endelea. Nikasema ni sawa, acha tupige maisha pamoja.
Ukakubali.
Nikakubali.
Wewe kiini chenye kilikufanya uweze kukubali umlami ilikuwa nini?
Ni shida shida, ukifikiria ule alikufanyia madharau. Hapa pia ukiishi utaishi kwa wenyewe, hauna kitu, lazima tu utatafuta either uendelee Na ule mwenye ashakuwa mwenda wazimu, ama urudi ukuwe chokora Nairobi, ama ukubali hii.
Akakubali, mkakubaliana.
Tukakubaliana, tukaingia kwa ndoa. Saa hizo nikamwistay, sijui mtu wao, wajui mtu wetu, ni sisi wawili.
Jamaa alikuambia nchi gani ametoka, labda maybe ukimuuliza mkianza na juu lazima niko sure kwamba maybe mlidiscuss kuweza kujua kila mtu ametokea wapi.
Aya, aliniambia ashakaa Kenya, ni wa Philadelphia huko.
Oh, okay.
Ashakaa huku, amejuajua Mombasa sana. Kaambia hivyo ni poa, pia mi ni wa Nairobi tu. Ukitaka kuona watu wetu nilimdanganya tu wako Nairobi. Ndio asijue uko peke yako, anaweza kufanyia
Kutake advantage.
Kutake advantage. Hivyo tukaanza maisha kidogo kidogo, miezi moja. Sasa huyu jamaa pia kwa kijana vile amenizidi na umri. Ni asha beat.
Amesonga songa miaka.
Amesonga miaka. Sasa itabidi tu nikubali. Haya, sasa huyu saya bedroom unamuona anaenda kwa bafu kidogo, akirudi mara sijui madawa kwa chupa, utafikiria ni mtu wa diabetes ama nini. Kumbe
Kwani ni kama story yenye tulifanya juzi. These people all of them are same. Kwani
Ni hivyo. Juu asha miaka yao imesonga, ni lazima wajiboost. Madem nao wanapata wadogo.
ngoja Ngoja kabla tuingie pale pale kwa bedroom. Huyu jamaa mkianza alikuwa na kutreat aje ndio tuingie hapa bedroom?
Vizuri, ako na love vizuri kabisa, si mbaya. Maisha amekuweka poa, kenye unataka utapelekwa out hivyo, akukazini mtu mzuri. Naona. Lakini ikifika saa ya bed sasa huku
Ehe, tuingie hapo.
hapo.
Ni nini mbaya? Eti anaingia bafu.
Anaingia bafu kidogo kidogo, unasikia churu churu churu, hizo machupa za madawa, unafikiria ni mtu wa diabetes ama nini, anameza meza dawa. Ah, mi nasema pengine ni mambo ya wazee na mambo ya sukari na nini. Ah, mzee kukuja kwa kitanda, unashangaa ni nini? Juu unafikiria mzee hana nguvu hata kupeleka mbio. We, masaa marefu. Masaa marefu ndio hiyo.
Kwani nini alikuwa anakufanyia? Akitoka pale anageuka.
Mzee anajua hadi mastingo, umpe mastingo. Hmm? Na achoki. Hata we mwenye uko na nguvu unachoka mbele yake.
Eh?
Titus, mambo nilijionea huku.
Unasema jamaa akianza
Achoki.
Staili zote ako nazo.
Utafikiria ni Mwafrika kijana.
Eh? Jamaa anakugeuza.
Tukaendelea.
Ngoja. Unasema
Unageuzwa chapati afadhali.
huyu ni mzee wa miaka ngapi tunaongelelea by the way? Ni kama miaka ngapi?
40 hapa.
Au si mtu mdogo?
40 na unajua wazungu akifika huko 40 ni mtu amechoka. 50s.
Halo.
Ni mtu amechoka.
Huyu ni mtu angali active, mashine haijaenda sana.
Hapana.
Kwani wacha nikuulize.
Wazungu
Akiingia katika uwanja wake alikuwa anakaa masaa ngapi?
We. Si sasa tuseme masaa ya club mmeenda mpaka saa 5, mkirudi si ni kulala saa 6 huko. Na kuambia huyu atakupeleka mpaka asubuhi. Mchana yote ni kulala.
Na si ulitaka mali, si ulitaka kuoleka.
Si ndio hiyo sasa, itabidi uvumilie, utapigia nani kelele?
Na hizi dawa na meza zilikuwa nini?
Viagra hizo za kuongeza nguvu ndio asimame. Mtu dakika sikukuwa najua, nafikiria tu huyu pengine tu ni
Lakini wakati wa kwanza hukujua ni hizo. Ulikuja ukajuaje ni Viagra?
kuna siku nilimfuata pole pole, si nimekwambia alikuwa anaingia kwa bafu kwanza, aenda brush, Amezemeze dawa, nafikiria ni hizo za sukari nini.
Alikuwa amekuambia kuna sukari.
Si unajua hiyo miaka sasa, unajua tu ni hizo maugonjwa za wazee. Sasa nikamfuata polepole, nikaenda juu alikuwa na kabag ya hizo vitu zake za madawa. Sasa nikamfuata nikaona amemeza na karudisha. Sikushughulika, nikaangalia mali ameziweka. Asubuhi si sasa anakuanga amelala. Mi nikaanza kuchokora hizo vitu zenye anamezanga. Wacha nisome hizo vitu. Hata si madawa.
Ni za kuongeza nguvu.
Za kuongeza nguvu. Kila aina.
Unashindwa huyu jamaa.
Kila aina. Wewe unashindwa, mtu ako tu na nguvu ya kawaida kumbe anajiongeza.
Umeziona, utakuja kumuuliza?
Sikumuuliza bado, nilinyamaza juu hapa bado huna namna, utanyamaza. Akaendelea hivyo, akaendelea hivyo, ikafika sasa mali ako worse. Sasa anakuja sasa ile si mmetoka kwa club, ameenda amezimeza bado hujamuuliza. Ikafika mali sasa hata kuachi upumue. Munaenda masafa marefu hadi asubuhi inafika bado unaona yeye anaendelea.
Na si inakauka.
Anaenda pale anagonga, anagonga hizo mapombe zake anarudi.
Na si inakauka.
Inakauka, we mwenyewe unakauka, unaanza kutoa hadi damu. Ye unajua ni kama yuko huko, yako tu zake. Ikafika mahali huu mzee hii kitu ishamuingia, inampeleka vibaya, inafika hadi mahali ana faint. We mwenyewe umeanza kubleed. Unaona?
Ana faint akiwa juu.
Ana faint akiwa juu, unashangaa huu ni nini? Unaanza kumpepeta, unampepeta, unampepeta, anakaa, anakaa, anakaa muda mrefu kama hajaamka. Unampepeta, unamwacha kiasi, ufungue madirisha, hewa iingie, akuje amuke. Atakudanganya ni mapresha zilipanda. Unaelewa hii miaka.
Na wewe ushajua kitu, ushajua.
Mimi nishajua, naongoja tu kumuuliza, ni vile sina namna bado. Aya, akarudi sawa. Nikakuja nikauliza dem, huyu mwenye ulinipea ako hivi na hivi. Mimi kitu ikinifanyikia huko ama akuje akufe, si watasema niliingiza mlami kwa room nikaua, kwa nini? Kwa apartment za watu nikaua.
Beshte yako anakuambia?
Beshte yangu ananiambia, wewe vumilia na huyu mtu. Ukiwacha huyu tena utaenda wapi? Huku ni kutafuta, we vumilia. Jua vile utasoti hiyo maisha, maneno yake na mkae. Na mimi nikamwambia we, wacha nijaribu kuona vile kutakuwa bado.
Na hii time amekuonyesha kazi zake zenye anafanya, maybe amekuambia nini ana.
Tunaenda hardware. Tunaenda, alikuwa na hardware kubwa, hata saa zingine naenda nakaa huko mchana.
Alikuwa anatembea na wewe?
Kama bado analala, unaona. Akiamka saa zingine tunaenda si wote tunakaa kwa shop, juu alikuwa ameandika kijana mwingine.
Mchana ni mtu mzuri tu.
Mchana ni mtu mzuri kabisa, hata huwezi jua ni mtu tu mzima.
Mara ya kwanza akianguka ulijiuliza nini?
We, nilishtuka. Nikasema ndio huyo, watasema msichana mdogo amemaliza mzee. Sasa hapa ni kujitetea. Nilipepeta. Nilipepeta.
Uiti majirani?
Siiti, utaita nani? Na we huyu kumbuka ni foreign. We ni Mkenya. Watasema hivyo ndio mmezoea Wakenya kuua hao ma foreign. We, mimi nilipepeta tu akarudi sawa. We, hii tabia ikaendelea hivi, nikasema mimi nitakuwa mgeni wa nani? Huyu mtu si atakuja kuendelea hivi mpaka kufe. Nikasema we, hapa itabidi nitumie akili. Si nishajua mimi ni bibi yake, ule kijana anajua mimi ni bibi yake. Na ninajua account mali tunaweka pesa.
Halo.
Sasa nikaenda nikaambia kijana, mali unaekanga pesa anza kuweka kwa simu yangu, juu ilikuwa nakaa a month ndiye aenda angalie hizo do. Kijana ni kufanya, tunaenda kupiga hesabu, anaweka do. Nikamwambia kuanzia leo weka kwa line yangu.
Umebadilisha.
Sasa anazieka, anazieka, anazieka.
Na jamaa haongei, jamaa ataenda kuangalia baadaye pesa.
Haongei, si Baadaye ashughuliki, anaona tu vitu ziko kawaida. Alafu anajua dem pia ni mdogo, ni fala, bado hajui kitu.
Anakuona fala.
Hivyo hivyo tu nikazieka. Kukaribia ile siku anaangalianga do, mi nikaambia dem, we, mimi hii maisha ya mzee kufaint faint sitaweza hapa. Ni mimi nijipange niende. Hata wewe hujisunde juu mimi nimecommit hapa Crime ngumu sana.
Crime.
Ukipatikana ni wewe utalipa hizo do. Sasa pia we ingia ingia mahali utaingia usipatika, mi naenda Nairobi. Si nikaingia ingia na do. Nikiwa kwa gari nikajiuliza nishatoka Mombasa. Nairobi nilikuwa kwa ghetto fulani. Saa hii naingia wapi? Pesa ndio niko nazo lakini si mingi vile, lakini itani sustain kwa muda. Nikaangalia, nikasema we. Nikashuka pale tao. Nikasikia magari zikiuliza Kangundo Road, Kangundo Road, Umoja, Kayole. Nikasema hizo si ni mageto geto. Kabla niingie kwa gari nikapata mwingine pia akauliza, na huko unaenda wapi mdem mambo? Kaniambia ya mimi naingia ingia huku sehemu za KCC. Nikamuuliza na huko KCC kuna kaanga aje, manyumba ziko cheap cheap? Kaniambia ziko sawa. Naweza pata hao huko? Akasema he, tuende. Nikaenda naye. Nikajisaidia kwake siku ya kwanza, kesho nikaamka kutafutanga nyumba na kamatres hapo na kagas.
Kule kwenye umetoka, ni ripoti gani unapata kutoka huko?
Huko ule mdem ashanipigia huyu mtu sasa kesho yake ndilifaa enda angalie hizo do.
Wanakuambiaje?
Ashaingia ingia. Ameamuka, amepata mdema yuko vile naendanga hizo masafa zake. Anaanguka hapo, mimi nimemwacha hapo, nishampepeta relax ya usiku.
Ulikuja na gari ya usiku?
Nimemwacha hapo relax. Sasa mimi si nikachukua chukua gari, huyo dema ananiambia huyo ashaamka, anakuulizia tia huko. Mimi nikamwambia hata mimi sijakuona. Na akaulizia na uko wapi? Akasema hata mimi nilienda safari fulani na mtu wangu siko around. Hivyo ndo nikamaliza hiyo ngori, na akaenda kaangalia akaunti yake akasema huyo dema ameniibia. Ulinipea mwizi kutoka Kenya. Nyi wa Kenya nyi ni wezi. Mzee amezusha huku. Nikamwambia sawa we sasa we jua vile utasoti hiyo ngori, mimi nishafika Nairobi.
Unakuja unachukua hao.
Nachukua mattress hapo najipanga sasa, nimeanza maisha ingine. Haya. Nikaanza hapo maisha, niko hapa na do kidogo, bado naona ziko poa poa, naweza bangaiza huku na huku. Nikasema hizi do nikiendelea hivi itaisha nibaki stranded. Pale Kayole kuna mali mademu wanatega. Nikaingia hapo kwa street. Hata mi nikaanza hizo za 100 100 200. 100 100 200 unapata yako unarudi hao asubuhi. Na maisha inaendelea. Sasa siku fulani tukiwa hapo kwa club Nyamavila, nikapata chali fulani ako idha yangu. Akasema nataka demu wa kuoa. Nikafikiria we na kenye niliona huko Mombasa, huku nitakuwa sawa. Nikasema wacha tena nijaribu mara ingine. Tukaelewana na chali, saa hizo niko na pesa kidogo, yeye ameniambia hii maisha si mzuri, twende nikuoe, utoke kwa street, usiharibike. Na nikajiuliza naingia kwa ndoa ingine. Na huyu kijana kumbuka ni Mluya, na Waluya na watoto, na huko nishavurugwa tumbo, nitazaa. Nitazaa kweli? Najiuliza hizo maswali. Na simwambii. Tukaenda. Nikamwambia mi nilikuwa naishi sehemu fulani KCC. Akaniambia mi naishi Kayole, na nikamwambia juu hii street nishavuruga, tunaweza enda tukae KCC. Akakubali. We, Wajua tuliingia ingia na kijana KCC tukaanza maisha. Dakika kidogo ndio hiyo tukaishi miezi 2, 6, ikaingia mimba ndio hiyo pap. Mluya ndio huyo, majukumu. Majukumu ikaongezeka, sijui OC, unajua siku hizi sijui wanataka nini, sijui SHA, sijui nini, Linda Mama, hiyo wakati ilikuwa Linda Mama. Haya, tukajaribu, mtoto akafika miezi 5. Ndio hiyo mimba inaelekea wakati wa kuzaliwa, inaelekea miezi 6. Kidogo kidogo mi nilishtukia mjamaa simu ingi. Ameingia ingia pia yeye. Mimba ndio hiyo umeachwa nayo. Ujui mwenye mimba hukuwahi ona watu wao. Nikasema we we we, hapa sasa ndio hiyo sasa. Nikasema nitaanzia wapi? Ule ule dem alinipeleka Mombasa tena, nikamuongelesha, nikamwambia we, niko na blanda tena. Hapa nishaolewa, nimepewa mimba, nimeachwa. Nitafanya aje tena? Akaniambia wewe sasa kukusaidia ni ngumu. Kenye itabidi uingililie, ingia online sasa ujiuze huko. Nikasema tena, hivyo sasa tutafanya aje? Akanifundisha 2 3. Pia mi nikaingia ingia na rada kama hapo mwanzo. Haya.
Anakufundisha kuingia online.
Vile utaingia.
Online, online sasa. Unaenda kutafuta mwingine ama nini unaenda kufanya online? Na sasa hiyo mtu yeye amegrow grow.
Mtoi bado sijazaa, niko na mimba. Huyo alitoroka kama niko na mimba ya miezi 6 sasa.
Ehe, so unaenda kufanya?
Sasa hapo itabidi uuze uchi wako. Mtu ukutane na yeye akuambie nipigie picha fulani 2 3, takupea kaso 2. Aenda afanye nayo mambo yake huko.
Na si imefika huko juu.
Si imefika yeye Kenya kona na haja si tumbo, si ni huku chini. Wengine wanataka matiti.
Ehe.
Hivyo. Itabidi umepiga picha umtumie upate yako ya siku ujiendeleze nayo. Hivyo hivyo sasa hiyo ndio imekuwa ni form kila siku kila siku hivyo kujiuza. Kujiuza nikazaa nayo mtoto. Mtoto ndio huyo akakuja. Sasa nikasema mtoto ashakuja. Tunataka kulisha nini mtoto? Kabidi tutaendelea tu na hii kazi.
Huwezi amua mama uweke ka kibanda kidogo.
Kibanda utaweka na nini na hiyo pesa unafika ni hand to mouth. Utaweka kibanda gani? Nyumba pia inakungoja.
Mtoto amefika.
Mtoto amefika. Inabidi unyonyeshe mtoto. Saa zingine hata unaingia huko unakauka, unakosa mteja. Utakauka hata kitu unanyonyesha mtoto hakuna. Ni maji. Utachemsha maji moto ukunywe. Ikae hadi siku ingine tena upate mteja. Ndio huyu mtoto apate maziwa, asikaukiwe. Tukaendelea na hii maisha, tukaendelea na hii maisha.
Mluya akipigiwa simu.
Mluya yuko hivyo ndiye alikuwa mteja na akaenda na akapotea hivyo. Sijui hata kama alirudi Kayole tena kuoa kwa street sijui. Hivyo ndiye alienda.
So huyu mtoto first born umemlelea
Kwa online kuuza uchi.
Kwani wakati ulizaa tena ulirudi uko online?
Si nilirudi. Sasa utaenda wapi na mtoto mdogo? Utaenda kibarua gani na mtoto ni mchanga? Hakuna. Itabidi ukaekae na yeye hapo kidogo.
We, unakuja kupataje huyu sasa, huyu mwenye uko naye saizi huyu mdogo tena?
Sasa huyu nikasema huyu si asha grow grow na hii online. Nikamwachanisha hapo. Nikasema we, hapa ni kugumu. Itabidi nirudi kwa street lakini si Kayole sasa. Sasa tunaingia ingia tao.
Klabu ama street?
Kwa club sasa.
Kutega.
Kutega. Pale kwa club kuna mademu wanajulikana, watakwambia weka hapo tutakupeleka na raha. Saa zingine tulikuwa tunaingia ingia pale hata kukua stripper. Una dance dance juu ya meza unawekelewa zako.
Hakuna kuacha.
Hakuna kuacha, itabidi utafute kote kote.
Ukaingia ukuwa stripper in club.
Kwa stripper in club. Nikakuwa stripper hapa kwa club, nikakuja nikaangukia tena jamaa. Huyu jamaa pia akanipeleka na rada, ndio hiyo pesa iko. Akanipeleka mtaa, saa hizo naishi KCC, ilibidi niweke dem kwa nyumba kae hapo. Juu nilishasoma rada nikaona huku ni kuchukuliwa kuachwa.
Yes.
Nikatafuta dem mwingine nikamwambia, we utafanyaje? Kaa kwa hiyo hao pia alikuwa anabangaiza, uendelee kulipa. Na utafanya hivi nikalie na huyu mtoto wangu. Unaona, saa hizo nishamuingiza shule kanjo, nilibangaiza kidogo nikamuingiza amesonga songa. Haya, nikaingia na huyu jamaa akanipeleka mtaa wa Githurai. Yeye alikuwa na kichele kidogo tu lakini si sana. Nikaingia box ya msee. Kumbe msee alikuwa na bibi. Bibi ako ushago.
Na amekupeleka kwake kwa nyumba.
Yeye amenipeleka kwake kwa nyumba. Sasa mi nimeishi niko kama housewife. Uko housewife hapo? Weje.
Mtoto uko ako wapi uliachia ule?
Mtoto nimeacha na beshte yangu, si yeye anaenda shule, sitaki nijulikane niko na mtoto. Mi sijawahi zaa. Nimeolewa sasa. Tukakaa na huyu mtu hakuwa mbaya, tukakaa tukakaa, ikafika mahali sasa ndio hiyo. Akaanza kugeuza sura. Usiku akikuja, masimu nje. Masimu nje. Nashindwa masimu za nje usiku zinakuanga za nini? Muda mrefu. Kuna siku nikamfuata polepole. Nikasikia sauti ya mwanamke inaongea na namuongelesha na ukali. Nikarudi nikatulia kwa nyumba nisijulikane nilikuwa na snitch. Haya. Siku ingine akakuja. Sijui ni mapresha za familia. Akakuja na ukali. Saa hizo nasikia nimeanza kugonjeka na sijui nini inanigonjesha. Akakuja na mapresha hapo akanipiga, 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 nikasema we, hapa sitavumilia hivi, nikakimbia nikalala kwa balcony. Asubuhi nikarudi kwa nyumba akanifungulia, nikaingia. Nikakaa hapo kama wiki, we, nasikia mwili yangu si mwili. Kila siku afya inazidi kugeuka geuka, nasema nini? Nikaamua niende hosi nikapimwe. Sinasikia ni kama malaria. We jua Titus, nilienda hosi kupimwa mimba ingine. Mimba ingine ishaingia.
Iko ndani.
Iko ndani.
Ehe. Ehe.
Daktari alinipima, nikakaa pale nikajifikiria, hii kitu isikuwe ni mimba. Mtoto mwingine ndio nimemwacha huko. Tena hapa ndio hii, huyu msee aliniingiza rada, nikaingia. Nikaona maisha ni mazuri. Kumbe ni mtu ako na bibi. Kujua ako na bibi ni jirani aliniambia. Hiyo siku nilipigwa kesho yake. Jirani aliniambia hapa mali huko kuna mtu na huyu mwanamke alienda ushago juu ya vita za huyu msee, na we sioni ukitoboa. Nikafikiria ananidanganya. Nikaenda nikapimwa mimba. Wacha nikuje niambie msee. Ile vita nilikuwa nawekelewa kila siku akitoka kazi, hata kukula ukuli. Kila siku akifika ni vita na kisirani. Vita kutusiwa, unalala nje. Saa hizo mtoi umeacha huko, umeacha na mtu, inafaa pia utume do huko. Hakuna do, huna kazi, mimba ushapata. We jua kuna siku huyu msee alinipiga nikalala nje, kurudi asubuhi. Vitu zangu nilipata kwa mlango. Mlango imepigwa kifuli na ameenda. Nilikuwa stranded.
Masaibu.
Masaibu.
Unaanzia wapi?
Nilikaa kwa ushakaa umechanganyikiwa, umetetemeka mwili yote, hata kuokota hizo nguo inakushinda. Hata bob huna kwa mkono. Wacha jirani ndio anipate hapo. Aliniambia si nilikuambia. Ikabidi tu wanisaidie kama majirani.
Wakaniokotea hapo mbao mbao 50-50. Nikawambia tu ile itanitosha nifike home, nikaone mtoto wangu. Nikatoka nikaenda. Kufika home, nilipata mtoto wangu pia si mtoto, amekula shida. Hata shule haendangi. Mwenye alikuwa anakaa na yeye pia ndio huyo ni wanaume. Aende alale nje. Mtoi hapo peke yake. Mtoi amekula shida. Unamuona pia unakaa shida. Hujui utaanzia wapi. Mwingine ako kwa tumbo. Unajaribu yaani unafikiria kujiua, mtoto pia ndio huyo. Unasema nikijiua nitaachia huyu nani? Mwingine ako kwa tumbo. Nilijaribu hadi kutoa. Nikameza mapanadol, sijui nikakoroga chai nini. Hakuna majani. Ikutoka. Nilikaa kwa hii nyumba. Ushafikiria kuua mtoto jiue na mwenye ako kwa tumbo. Nilienda nikachukua dawa ya panya. Mtoto alikuja, nikamwambia kaa chini ukunywe chai. Ila anaenda kuchukua kunywe, nishakoroga dawa ya panya. Nilistukia rafiki yake amefika kwa mlango akamuita. Hadi mimi nikashtuka. Akaacha hiyo dawa hapo akatoka nje. Ndo nilichukua nikamwaga. Ilikuwa yeye akunywe na mimi nikunywe tukufe wote. Juu maisha imefika mwisho. Huna wazazi, huna shosho, hakuna mahali pa kwenda, huna kazi. Wanaume wamekuwa wanaume. Yaani hiyo kitu ilienda na mimi. Huyu mtoto nilimbeba kwa tumbo na tabu. Shida. Nyumba umeishi umefukuzwa. Landlord. Sasa we ni kuzurura tu mtaani. Nikaanza kutembea kwa hizo vilabu za chang'aa. Ndio nilee huyu mwingine hata amka aende shule. Ulale kwa huyu kesho ufukuzwe. Sasa huko kwa chang'aa unakutana na hao wazee wamekunywa pombe wameisha hawa. Mtu aende alale naye na saa hizo uko na mimba. Umefika mwisho hadi hujijui. We bora upate kitu kwa mkono. Unaenda unalala na huyu akupe 100. Mwingine hata ulale kwake kesha akufukuze bila kitu kwa mkono. Unafikia mtoto huna kitu, mtoto kazi ni kurandaranda sasa. Hata shule anaacha. Nilikaa chini nikafikiria hii ndio maisha. Nitakaa hivi mpaka lini? Nikafikiria saa hizo nimerudi pale KCC. Nikafikiria, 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 nikasema hii tena itabidi sasa. Huu mtoto ashajielewa. Nikifikiria pale nyuma niliingia kwa hizi vitu juu ya vitu mama alinifanyia pale. Maisha mbovu. Sitaki huyu mtoto pia aingilie mambo ya wanaume mapema. Nikaingia pale Buruburu. Kuingia hapo nikapata wababa wanafanya hapo kazi ya car wash. Nikauliza naweza fanya kazi na nyinyi? Juu nimechoka, street nimeenda. Street pia hutachukuliwa kama huna namna, saa hizo umechapa. Huwezi chukuliwa hata hiyo, na hiyo mimba huwezi. Au wanaangalia wale mademu wako sawa, wako fit. Nikaingia pale Buruburu, nikauliza naweza fanya kazi na nyinyi? Wakasema eh. Nikafanya fanya, nikafanya fanya, ndio hiyo nikazaa mtoto. Mtoto hata kukaa kaa, nikaanza kubeba huyu mtoto wangu. Naingia naye pale car wash. Nafanya fanya kazi, narudi na kitu. Saa zingine mdosi ajitokeleze, akupe ka punch. Hiyo siku umeangukia bahati, ukuje ukule na mtoto.
Landlord afike wafukuze tena, mtafute kanyumba kengine muingie, mkaekae tena, mruke siku ya kulipa nyumba tena mruke hivyo hivyo. Maisha ni ngumu pale, hata unapata saa hii hakuna hata hiyo kazi. Unapata pale umekaa mchana yote hujapata kitu. Unarudi home, unasema utapata nini? Utafanya nini? Naanza kuokota maplastic. Nipite niokote plastic kwa hizo maploti tuende tuuze tupate ya kukula. Kesho tena nirauke hivyo hivyo na mtoto. Tupate kitu ya kukula. Pale pia kuna wale wenye watakuchezea, wababao wako hapo, wengine wakuite uende na wao, mwingine akupee ka 50, mwingine hivyo akwambia atakupea kesho, umeenda hivyo huna kitu. Hakuna kazi.
What a sad story. Ends in a very sad way. Tukiweza kumsikiza dada yetu jinsi alianza akiwa na high tone na imeisha akiwa on low tone. Sis, pole kwa yale ambayo umepitia ndani. Sawa sawa. Naona saizi uko na mtoto ako na miezi ngapi?
Sasa ako na miezi 7.
So watu wangu wameweza kusikia ungali mdogo na unaweza you still time you can make it, okay? Wewe unamwamini Mungu?
Kabisa.
Amekutoa, amekutenda all the way from Mombasa mpaka mahali ambapo umefika, tangia maisha yako mpaka mahali umefika. It's God. Because, sawa sawa. And thank you so much for sharing your story with us. Wewe ukisaidika, unataka usaidike ufanye nini?
Mimi hapo nikiwa kwa street hapa juzi juzi nikizaa mtoto, kuna MP, sasa hii tunaelekea election, kuna MP alitokeanga akatupeleka hizi training za nini, za driving. Sasa nilikuwa naingia car wash, saa zingine naenda hapo najifunza, naingia mara moja moja hadi nikajisukuma nikafanya mtihani nikapass. Sasa mimi hata nikisaidika naweza lea hao watoto wangu wapate maisha mzuri, wasipitie kenye nilipitia.
Wow, and may your desires and your wishes be fulfilled, okay? Mwaminie Mungu, kila kitu, hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Sawa sawa. Watu wangu wameweza kusikiza. Nataka utupie nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu. In case kuna mtu pale nje anataka kuweza kukufikia, kuweza kukusaidia, this is the correct time. Tupie nambari yako ya simu.
07 45 95 99 58.
Majina?
Mercy Akinyi.
Rudia tena.
07 45 95 99 58. Jina ni Mercy Akinyi.
Mercy Akinyi. Mercy, Mungu anakupenda na sisi kama Tales Family tunakupenda tena zaidi, okay? To my people, imekuwa ni story yake Mercy Akinyi. As usual we say we listen, we hear, but we don't judge. Bila shaka imekuwa story yake na ameweza kukuelezea yale yote ambayo aliweza kupitia ndani. Ameweza kupeana nambari yake ya simu kama kuna uwezo wa kutaka kumsaidia kwa njia moja au nyingine. This is the correct time. Asanteni sana watu wangu kwa kuweza kumsikiza kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Leo hii story yake Mercy tumefikia mwisho. Tukutane kwenye next story, na kabla tukutane kwenye next story, niko na event ambayo inakama pale Samburu mwezi ni wa 10 tarehe 29. Nahitaji kuweza kushikiliwa mkono because that event ni yetu sisi kama Tales Family. Tunafika pale kuweza kupeana chakula na ikiwezekana pia watoto walio pale ambao hawajaenda shule tunaweza saidia wawili watatu waweze kuenda shule. Asanteni sana watu wangu, nimewekea pale till na nambari yangu ya simu kama kuna story unataka kushare ama unataka kuweza kunitumia kitu chochote pale towards the charity event, bila shaka hiyo ndio nambari. Lakini kwake Mercy Akinyi nambari yake ndio nimekuwekea kwa full show. Jamani, unaweza mpigia na kumjulia hali na kuweza kumsaidia kwa kile ambacho anataka. Asanteni sana watu wangu, till next episode. Kwaheri.